Karibu katika kipindi kizuri cha Nuru ya Maisha, somo ambalo liko hewani lina kichwa kinachosema furaha yako haiko mikononi mwa watu. Furaha yako haiko mikononi mwa watu. Ni somo zuri ambalo litakusaidia siku zote katika maisha yako kuwa na furaha. Ni mimi Mwalimu Peter nakukaribisha hapa Nuru ya Maisha. Furaha yako haiko mikononi mwa watu. Kuna watu wengi leo wanaishi maisha ya huzuni, wanaishi maisha ya kukata tamaa, wanaishi maisha ya kukosa tumaini. Si kwa sababu Mungu hajawabariki, bali kwa sababu wameweka furaha yao kwa watu. Ukiweka furaha yako mikononi mwa watu au watu, siku zote utataka wakuone uko vizuri, utataka watu wakuelewe, utataka watu wakupende au wakukubali. Ukweli uko hivi, huwezi kumfurahisha mtu, huwezi kuwafurahisha watu, huwezi kumpendeza mtu, huwezi kuwapendeza watu wakati wote. Kwa sababu hiyo utapoteza furaha katika maisha yako. Sasa tuangalie vitu vichache ambavyo vitakusaidia ili furaha yako usiweke mikononi mwa watu. Furaha yako siku zote inatakiwa itokane na Mungu. Itokane na Mungu. Furaha yako ikitokana na watu, maisha yako yatakuwa ni ya kukata tamaa. Maisha yako yatakuwa ni ya huzuni. Ni rahisi sana kufikiri Mungu amekuacha, kumbe umepoteza furaha ambayo wewe uliiweka kwa watu. Kwa hiyo Mungu akusaidie uvuke mahali hapo, uache kabisa kuweka furaha yako mikononi mwa watu. Sasa hatua inayofuata utaenda kuangalia vitu vichache ambavyo vitakusaidia, vitanisaidia ili furaha yangu nisiweke mikononi mwa watu. Jambo la kwanza, acha kutafuta kukubalika na watu. Siku zote tafuta kukubalika na Mungu. Kile kitabu cha Galatia 1:10 Biblia inasema hivi: maana sasa je, ni wanadamu ninawashawishi au Mungu? Au nataka kuwapendeza wanadamu? Kama ningekuwa hata sasa nawapendeza wanadamu, singekuwa mtumwa wa Kristo. Huyu ni mtumishi wa Mungu Paulo, anasisitiza umuhimu wa kutafuta kukubalika na Mungu, sio watu. Ukweli ni kwamba ukijaribu kuwapendeza watu, utachoka, utavunjika moyo, utapoteza amani. Lakini ukiamua kumfurahisha Mungu, hata watu wasipokuelewa, moyo wako utakuwa na utulivu. Mungu ndiye anayejua nia yako, anajua maumivu yako, anafahamu safari yako. Usisahau, ukimpendeza Mungu utapata furaha ya kweli na utapata uhuru wa kweli wa ndani. Kwa hiyo hakikisha unaacha kabisa kutafuta kukubalika na watu. Tafuta kukubalika na Mungu. Jambo la pili, hakikisha unafahamu kwamba utoshelevu wa moyo wako unatoka kwa Mungu na si kwa watu au kwa vitu. Acha kubadilisha watu, badilika wewe, au badilisha mazingira yako ambayo unaona kabisa yanakugandamiza. Furaha ya kweli haiwezi kununuliwa kwa fedha, vitu au sifa za watu. Kile kitabu cha Nehemia 8:10b Biblia inasema hivi, kwa maana furaha ya Bwana ndiyo nguvu zetu. Kwa hiyo Mungu akikufurahia wewe una nguvu. Unapita mahali ambapo wengine hawapiti. Unafanikiwa katika mazingira ambayo wengine hawakutarajia kwamba wewe ungeweza kufanikiwa. Kwa nini? Umelinda furaha. Unaweza kuwa na vitu vingi lakini usiwe na furaha, kwa sababu hicho sio chanzo cha furaha. Chanzo cha furaha ya kweli ni uhusiano wa karibu na Mungu na si pesa au vitu. Ndio maana unaweza kuwa huna kitu lakini bado una amani moyoni, una furaha moyoni, kwa sababu chanzo cha furaha yako si vitu, bali ni uwepo wa Mungu ndani yako. Hilo ni jambo la pili. Utoshelevu unatoka kwa Mungu, sio kwa kupata vitu au kwa kupewa sifa au kuzungukwa na watu. Hilo ni jambo muhimu sana ambalo litakusaidia uwe na furaha nyakati zote. La tatu, Mungu anajua kukataliwa kwako na watu. Mungu anajua kukataliwa kwako na watu. Kila kukataliwa ni sehemu ya mpango wa Mungu wa kukupeleka mahali bora zaidi. Kile kitabu cha Isaya 49:16 Biblia inasema hivi, tazama nimekuandika katika viganja vya mikono yangu. Kwa hiyo Mungu anazo taarifa za maisha yako. Hiyo hali itakusaidia sana usipoteze furaha, kwa sababu taarifa zako ziko kwa Mungu. Hajakusahau na ana mipango mizuri juu ya maisha yako. Hiyo itakusaidia furaha ya kweli idumu kwenye moyo wako. Kumbuka jambo hili, litakusaidia sana. Wakati watu wanakukataa, Mungu anakupokea. Thamani yako haipimwi kwa idadi ya watu wanaokupenda, bali kwa upendo wa Mungu usiobadilika. Ndio kipimo cha thamani yako. Kwa hiyo ni mtu unayependwa sana na Mungu, tambua hilo. Wewe ni mtu mwenye thamani kubwa, tambua hilo. Itakusaidia usipoteze furaha yako. Hilo ni jambo la tatu. Jambo la nne, acha kujilinganisha na watu. Kujilinganisha na watu kunaiba furaha yako. Wakati unajilinganisha, unaanza kujidharau. Unajinyima nafasi ya kuona uzuri wa safari yako. Mungu hakukuumba uwe nakala ya mtu mwingine. Kila mtu ana wakati wake. Kila mtu ana njia ambayo Mungu ameikusudia ipite. Na kila mtu Mungu amempa neema, haifanani na mwingine. Usiangalie wengine wakipanda juu na kudhani Mungu amekusahau. Mungu anakutengeneza. Mungu anakufundisha. Mungu anakujenga kwa wakati wake. Kile ulichonacho sasa, hata kama ni kidogo, kina thamani kubwa mbele za Mungu. Uking'ang'ania kuwa kama wengine, unakosa kuona uzuri wa uumbaji wa Mungu ndani yako. Unapoteza kile ambacho ulikusudiwa kuwa nacho, unapoteza.
Furaha yako inapotea. Kwa hiyo siku zote usijilinganishe. Furahia ulicho nacho. Furahia mahali ulipo. Angalia uzuri wa safari yako. Itakusaidia furaha isiondoke, na utapata kile ambacho Mungu amekukusudia katika maisha yako. Nihitimishe kwa namna hii. Furaha yako haiko mikononi mwa watu, haiko kwenye vitu, haiko kwenye sifa. Furaha yako iko kwa Mungu, katika kujua kwamba yeye anakupenda, anakuelewa, anakukubali jinsi ulivyo. Hata kama dunia itakukataa, hata kama dunia haitakutambua, haitakuelewa, Mungu bado anasema, wewe ni wangu, nimekuita kwa jina lako. Hii unaipata kwenye Isaya 43:1. Kwa hiyo furaha yako ni kitu cha thamani sana, ndiyo ushindi wako katika kila eneo la maisha. Usikubali kitu au mtu apoteze furaha yako. Usiweke furaha yako mikononi mwa watu. Furaha yako lazima itoke kwa Mungu. Hiyo itakusaidia kuishi maisha ya furaha katika nyakati zote na katika hali zote. Mungu akubariki sana na Mungu akutunze. Amen.